Karibu tena Double Updates popote pale ulipo mtazamaji wangu, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J and kama kawaida, hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments niambie unanitazama kutoka sehemu gani. Usisahau ku like hii video kwa sababu ukilike utakuwa umenisupport sana. Na kuna kitu nimekuwa nikifuatilia hapa kwa muda mrefu sana and nikaona sio vibaya sometimes nikipata muda na share na nyinyi, nazungumzia taarifa za mashinani. Trust me, tumefocus sana na hawa viongozi ambao wanakaa kwenye viti vya juu mpaka tukasahau wale wa chini, na kitu ambacho tunasahau pia ni kwamba hawa ambao wako chini wanafanya vitu vya ajabu sana, na mwisho wa siku vinapewa nguvu na wale ambao wako juu. Kwa hiyo tunapoendelea kuwapiga wale ambao wako juu, tujaribu kuangalia na hawa ambao wako chini, kwa sababu mwisho wa siku hata mti ndo uwe mkubwa, kuwa lazima unaangalia chini kunaendaje, imeanzaje, umeinyunyuzia maji, umeiwekea mbolea, umeifanyia sijui nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukiacha hawa viongozi ambao wako chini na hivyo vitu ambavyo wanavifanya vibaya vibaya, ndo sasa huwa kinakuwa kitu kikubwa sana. Sasa huko juu unakuta wanaendeleza tu vitu ambavyo walianza chini, na mimi naamini tukiwaita majina, tukionyeshana baadhi ya vitu ambavyo wanafanya huko chini ambavyo pia vinakuwa supported na hawa ambao wako juu, trust me, tutakuza aina ya viongozi ambao watakuwa wanajua ni kitu kipi kinatakiwa kufanyika na wakifanya hivyo manufaa yanakuwa ni kama gani. Kwa hiyo Double Mashinani leo hii nataka nianze na Kisumu kwa sababu rais yuko Nyanza and ndugu au niseme mandugu wa broad based walikuwepo huko and wanaendelea kuisupport. Kuna baadhi ya watu ambao wamejificha tu na ni wabunge mostly, hata hawa magavana, trust me, wanafanya vitu vya ajabu sana, wamejificha tu kando ya hawa viongozi. Wale ni ticket nilishapewa, nilishachaguliwa, hata nisipofanya kazi there is no problem, bado nitapelekwa kwa sababu nina ticket na vitu kama hivyo. Inabidi tuwaambie ukweli. Now, nataka uangalie hizi picha ndugu zanguni, angalieni hizi picha. Unaiona hii ni barabara, hawa wanasafirisha mwili, wanaipeleka wapi? Sehemu pa kuhifadhi. Sasa umeona kuna sehemu wameweka chini, barabara bado haipitiki. Of course wanaweza wakawa hata wanaita gari lakini haliwezi likafika hapa kwa sababu ya namna mambo yalivyo, kwa sababu inabidi hata sometimes wapumzike tena, waone inakuwaje. Na si tu kwamba ni barabara ndogo, unajua kuna mabarabara zingine unaweza kusema ah, mbona kama hii ni ya ndani sana. Hapana, acha nikupe taarifa kuhusu hii barabara. This is the Awasi Katito Road, a lifeline turned nightmare. Supposed to be maintained using NGCDF funds, this crucial route has been abandoned to rot. Yet, our MP Jared Okello of Nyando constituency is comfortably in Nairobi, allegedly misappropriating our hard-earned resources. The situation has spiraled out of control. At ID Tupa Quarry dump site, tragedy struck when a resident had to carry a dead body on foot to the mortuary because the road was so deplorable that no vehicle could pass. Imagine the heartbreak, the helplessness, grieving families burdened even more by sheer neglect. Enough is enough. The people of Nyando deserve better. It's time to expose this gross failure and demand accountability. Let the world know our roads matter, our dignity matters, and our leaders must be held accountable. Sasa nataka uone picha ya kitu ambacho nilikuwa nazungumzia mwanzoni. Kuna viongozi ambao wako chini na wanafanya vitu kama hivi hapa. Mtu yuko Nairobi, the only thing he or she can talk about ni namna ambavyo broad base inatakiwa kuheshimiwa, ni namna ambavyo Rigathi Gachagua anafaa kunyamaza, ni namna sio nini nini. Huko nyumbani kwao hawafanyi kazi bro, hawafanyi kabisa. Umeelewa? Hizi ni picha za ajabu sana. Yaani kwani tunaishi kwenye era gani? Hii sio barabara ndogo. Muulize okay, mtu yeyote ambaye anatoka huku hapa Awasi, si ni hapa Kisumu hapa. Hapa unatoka Ahero Junction unaingia, unatoka Awasi boda unateremka uko wapi? Uko Awasi hapo. Yaani ni hiyo barabara ya kuelekea town tu. Kwani unadhani ni mbali? Hapo kuna wabunge na hakuna kitu ambacho wanafanya. So sometimes in fact mtu yeyote ambaye atakuwa na taarifa ya mashinani, hawa viongozi lazima tuwaite majina kabisa.
Nambari yangu ni 0745608871. Nitumie. Tutazungumzia na tutawanyooshea vidole na itabidi wafanye kazi, kwa sababu hawa ndo wanakuwa wakubwa. Wakishakuwa wakubwa wanakuja kwenye hizi nafasi zingine wanaanza kutusumbua. Hawajui kitu ambacho au vitu ambavyo wanafaa kufanya. So Jared Okello, popote pale ulipo, nenda ukaijengee watu barabara before tuambie mambo za broad based ama sijui na za nini. Mambo ya kuchaguliwa kwa sababu chama imesema hatutaki. Mtu kama ameshindwa kazi, mambo ya kumrudisha kwa sababu ya chama haitawezekana. Jamani, hiyo kesi nadhani nimemaliza vizuri sana. Aya, sawa. Next one ni kuna polisi hapa ambaye amezungumza kitu ambacho watu wengi hawawezi wakazungumzia. Na ni polisi ambaye anatoka huko nyumbani kwa kina Rigathi Gachagua. Now, Nyeri County Commissioner Ronald Mwiwawi has sounded the alarm over a disturbing rise in suicide cases, revealing that the county is losing nearly one life every day, with the majority being men. He has described the trend as deeply troubling and called for immediate coordinated intervention. Sasa viongozi wanapofocus na hivyo vitu ambavyo wanafocus navyo, hatuna shida nazo, lakini sasa huko mitaani, je, wanafanya vitu ambavyo vinaweza vikafanya maisha jamani iwe nzuri? Na hii hapa nahusisha pia na serikali kuu. Kwa sababu gani? Swala la vijana kupoteza maisha yao, kuna vitu vingi sana, na mimi kama kijana nataka nikwambie hapa kwenye hii video, hali ngumu ya maisha inaweza ikakufanya au inaweza ikakupeleka ufanye vitu vya ajabu sana. Inafika point hauna kazi, unemployment ni shida kubwa sana. Huna kazi, lakini sasa una kazi, lakini kuna watu wanakuzunguka wanakutegemea mwisho wa siku. Inakuwa ni stress, yani wewe mwenyewe umekaa sehemu akili haifanyi, haifunction zaidi, haifunction kabisa. Unashindwa utafanyaje sasa? Unashindwa utafanyaje? Trust me. Mimi nataka nikwambie kitu. Kijana au mwanaume anapokosa kazi inakuwa ni noma. Na nili regret sana, I don't know the reason why serikali ilitoa Kazi Mtaani. Kazi Mtaani ilikuwa ni project ya taifa. Project ambayo vijana wa mtaa wangepata hata 300, 400 kwa siku, kwa mwezi una kiasi fulani ambacho kinaweza kukusaidia kwenye kusukuma mambo yako ya kwenye familia na hata mambo yako mengine. But walikuja wakatoa. Mimi nataka nikwambie hawa most of these leaders hawagusi wananchi moja kwa moja. Yaani vitu ambavyo vinaleta mabadiliko moja kwa moja. There are so many things ambazo wanaweza wakafanya ambazo zinagusa wananchi moja kwa moja. Kuna vitu vingine ukiambiwa kitu kama housing, ndugu yangu, kupata hata nafasi za kufanya kwenye hizo housing waga sio rahisi. Uliza mtu yeyote. As much as serikali ina push hii housing, huyo ambaye anaipush, huyo Ruto ambaye mnamuonaga na push, huyo Itumbi ambaye anaongea kuhusu housing, huyo nani sio anaongea hawakuagi kwenye site ndugu zangu. Hiyo site kupata kazi watu wanapata kwa kujuana. Hizo ma hardwares wana supply vitu ni kwa kujuana. Na hata sio hardwares za mtaani, hata sehemu za kuchukua sand sio za mtaani. Sio kama unanielewa? Yaani zipo kabisa hizo opportunity, lakini si tu kwamba kuna usawa kwenye kugawa nini mwananchi wa sehemu fulani anafaa kufanya, kwa sababu sasa ujenzi unaendelea kwenye mitaa yao. Hawaguswi. Na mimi nilikuwa naona kuna kauli nimeona kwa mtoto wa Ruto anaitwa Charlene. So Charlene kama kijana ambaye pia anaweza akawa I don't know kama anaelewa or sijui anaongelelea nini, but again anaona kitu ambacho kinafanyika mtaani. Charlene anasema, "We always complain about leaders and leadership, but are we good followers? Are we good followers? We always complain about leaders, but are we good followers? Are we willing to partner with leaders to make the needed sacrifices? Are we willing to onboard a little discomfort for the big picture? As we ask leaders to listen, do we listen for the sake, listen to argue, or listen to understand? As you blame the global economy, are you learning new businesses, trends for your business to stay relevant?" Of course, ameshambuliwa sana and unaweza ukaona the reason why anashambuliwa Charlene Ruto. Kwa mfano, cha nikuonyeshe hapa. Cha nikuonyeshe hapa mashambulizi yalivyokuwa makali. Mwingine anamwambia, "New lecturer in town." Mwingine anamwambia, "What is the squirrel saying? It should be eating of corruption peacefully on the farm.
Who is she to address us? Eh? Usitu advice. Yes, I'm a good follower of one time memes. Vice versa, are they good leaders to be followed? Eh? Nick Omaya anasema tell your dad to be like Burkina Faso. Okay, we need leaders like that, okay? William used to complain much in the past regime. What were he looking for? You listening to yourself first. Whom are you to lecture Kenyans? Eh? Are the political dealers listening? Are we good followers? Are they good leaders to be followed? Need to ask yourself too. Do we have leaders in Kenya? Yani watu wamemshambulia kwa sababu yeye ni kijana ambaye tayari anaona kijana au vijana wanavyoumia mtaani. Umenielewa? Na maumivu, mimi nilishasema kwamba hatukuwa hivi, na nilisema hata juzi wakati nilikuwa nazungumzia story ya Kenya na Tanzania. Hakuna eti sisi tuko hivi eti hatuheshimu viongozi. It's not all about kuheshimu viongozi, lakini tulifika hapa kwa sababu ya kitu fulani, you understand? Zamani tungeenda maandamano at least moja mbili tatu, tunarudi mtaani vitu vinatulia. Lakini tuligundua maandamano yenyewe tukienda watu wanauawa. Baada ya watu kuuawa, what do we do? Tukajaribu kuangalia ni njia gani nyingine tukipita tunaweza tukawa bado tupo bwana, tunapumua, you understand? Na watu wakaona kabisa, ah, acha tukae hapa kwenye mitandao tunaweza tukafanya anything we want, but again hawezi wakatufanyia kitu kibaya. Umeelewa? So yani siku hizi sisi ni mitandao tu. Heri tu mitandao, unaposti dili zako, hasira zako unazimwaga pale, wao kama wakipenda sawa. But again at the same time viongozi, haijalishi watu wanakufa. Okay, haijalishi ni watu wangapi wanakuelewa or ni watu wangapi wanakupenda wewe kiongozi or ni watu wangapi wanalearn ama hawalearn, but ni up to you wewe kama kiongozi ambaye umechaguliwa. Umechaguliwa kurepresent. Yani wewe represent, unafaa kudeliver. Unawakilisha, ukishawakilisha you just deliver. Just do what you're supposed to do. Tayari hata tukinyamaza, hata tukisema hatuwataki, but again tunalipa ushuru, kuna hela. Just do what you want, you're supposed to do. Just do what these people want you to do. It's that simple. Si kama unanielewa? Ni kama baba kwenye nyumba. Sasa hautaleta chakula kwa sababu watoto hawakuongeleshi, au mama kwenye nyumba. Wewe si una hela, wewe unafanya kazi. Leta hela, leta, no, pata hela, pea mama, mama nunua chakula. Watoto wakule, hata kama wakinuna, watakula tu mwisho wa siku. You understand? Sisi tuko hapa. Whether hatukupendi ama tunapendana ama wewe, you just do what you're supposed to do. That's it. So anafaa kuelewa yeye kama Charlene, as much as anataka kutetea viongozi, and of course kitu ambacho anajaribu kufanya ni kutetea viongozi, lakini yeye anatakiwa kuelewa kwamba sisi huku mtaani tunahangaika na mahangaiko yetu yameletwa na hawa viongozi. There is no way utafollow mtu ambaye unamuona anatembea kwa Lexus 570 ama 600 and sijui gani ile gari ya milioni 25 ama gari ya milioni 30, alafu wewe una shilingi zako 30,000 unataka kufungua biashara fulani, alafu unazunguka kwenye hizi ofisi za counties hizo kona kona, unapigiwa, yani unapigwa kama una pesa tu ya kulipia sijui nini, au toboi au ufungue biashara. Biashara yenyewe ukifungua, wanakuja hapo na magari yao, una hii, una hii, una hii, unakamatwa, unapelekwa kwa pigo faini ya shilingi 100,000. Yani wameweka maisha imekuwa magumu. Sio kama nyie mnaelewa bana. Maisha imekuwa magumu kiasi cha kwamba hata vijana siku hizi hawajielewi tu. Sema tu ni nani, watu wanakaa vijiweni pale, watu ni mastori story tu, no, mabangi, mafegi, manini, sio kwa starehe. Yaani hivi ni vitu vya starehe, lakini watu hawavipigi kwa starehe, yani wanavipiga kupoteza mawazo. Mtu anakwambia bana, mi wacha nikule bange zangu, yani nikishazikula hivyo mimi na mawazo inapotea nyumbani, hata nikirudi nalala tu, you understand? Hapo ndo tupo. So mpaka watu wana react kiasi ambacho mnaona watu hawa react kwa sababu watu wana react na sababu. I think watu wamenielewa hapo. Mwisho kabisa, talking about gambling. Gambling, tuna betting companies, na kwenye hizi betting companies serikali imetoa onyo kwa content creators, vyombo vya habari, waandishi wa habari, influencers kwamba there is no promotion from now going forward za makampuni za betting, za gambling. I think sijui ni nini wanataka kufanya au wanaandaa nini, but wanasema itakuwa ni noma sana kupromote vitu kama hivyo, kwa sababu wana convince watu, watu wanazicheza, watu wanapoteza, na ndio unakuta vifo vya kama hivi hapa vinatokea, mtazamaji wangu. So talking about gambling, kwa upande wangu mimi naweza nikaambia vijana Kitu cha kwanza, usitegemee serikali. Usitegemee serikali labda kuzuia betting company fulani eti isilete matangazo or isifanye nini ndo wewe pia uache usifuatilie. No. This is you, ni wewe, na wewe hapo ulipo unajua kiasi cha fedha ambacho wewe unapata. Jipange na hela zako ndugu yangu. Maisha yamekuwa magumu sana kiukweli. Yaani leo unaweza ukawa una kazi, kesho hauna. Kwa hiyo kidogo chako hicho ambacho unapokea, make sure unaitumia vizuri sana. Always control kabisa. Yaani usije tu, yani mtu usiwe tu mtu ambaye wewe kazi yako ni kubet tu, wewe kazi yako ni aviator tu, kwa sababu mnawapa watu stress. Mtu anang'ang'ana sehemu ambapo anang'ang'ana, ashakutumia ka kitu kadogo bwana. Sasa wewe kama akikutumia kitu kidogo hapo, unaona kama wewe uingie aviator uongezee tena double ile pesa, afu ile pesa inang'oka tu, inatoka, inapotea hivyo hivyo, unabaki mtu hujielewi na nini. So when it comes to gambling, kwanza hata tusiingililie, si mambo ya serikali ifanye. Sisi wenyewe kama vijana tujivute nyuma, tuone ni kitu kipi tunaweza tukafanya. Na kwa sababu sio kila mtu ana elimu hiyo ya kufikiria kwamba lazima na mimi pia ni control vyombo vya habari, kindly. Wasimamizi kwenye vyombo hivi hapa vya habari ambavyo tunavyo, jamani, hakikisheni na nyie pia mna control namna ambavyo mnafanya vitu vya kwenu. Msidanganye, hizi redio zipo hapa, sio ni sauti ya nini, watu wangapi watume kiasi gani, alafu mwisho siku unaenda hapo umecheza kitu bwana, mwaka umeicheza miaka 2 hujawahi kushinda, sasa bado unafanya nini hapo? And of course mtu anaweza akawa anajipa moyo kwamba nitafaulu. Hapana, ng'ang'ana kabisa, hakuna cha bure. Utaendelea kuwatajirisha watu wengine, wewe unabaki kuwa maskini hivyo hivyo. Kidogo chako ambacho umepata, do something ambayo ni meaningful, naweza nikasema hivyo. But again, nikimalizia, I want to talk about police harassment. Mtaani kuna CCTV camera inatuletea video full kabisa ya maafisa wa polisi wakifanya kitu ambacho kinaonekana kama sijui ni harassment niseme hivyo. Okay, unaweza ukawa kuna suspect fulani wamekutana naye sio sehemu fulani, but again wakati nafuatilia hiyo story nilikuwa nimesoma kwamba concerns have been raised over the repeated harassment and excessive use of force by police officers from Kahawa Sukari Police Station against residents of Kahawa Sukari and Kahawa Wendani. So maafisa wa polisi wa Kahawa Sukari, Kahawa Wendani, yani tafadhalini, yani kama kuna wenzenu wanafanya vitu kama hivi hapa, sio poa kabisa, eh? Reports indicate that officers frequently manhandle and beat individuals, including suspects who are not resisting arrest. One such incident was recently captured on CCTV, showing four officers manhandling a single suspect outside a private establishment. The victim suffered serious injuries to his head face during the confrontation. Residents are now calling for urgent intervention from OCPD Ruiru and the Independent Policing Oversight Authority, that's IPOA, to investigate these allegations and restore order within the police station. So kindly, maafisa wa polisi ambao labda mtakuwa mnafanya vituko vituko vitu kama hivi hapa, jamani, sio sawa. Sisi tunataka kuishi kama mandugu, tunawategemea nyinyi kwenye kutulinda sisi, na sisi hapa tulipo tukishirikiana, naamini matunda yanaweza yakawa mazuri sana. Yani sio lazima tufikie kwenye hiyo level ya kuhangaishana namna ambavyo mnaona kabisa kitu ambacho kinafanyika kwenye hii video. So angalia hii video mwanzo mwisho, lakini ukimaliza subscribe and make sure ume like, make sure ume share pia kwa wale ambao wanataka kushare, and mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri sana. Bye bye.
Hebu nishikie basi. Hello? Eh. Oh, Ken. Kidogo nikucall. Walinyonga huyu jamaa, unaona vile huyu jamaa ameshika nini? Hapa. Walimnyonga. Ona, unaona vile ameshika nini? Unaona vile ameshika shingo?
Yule jamaa amemnyonga, ona, ona.
Eh.
Ona. Alimnyonga. Jamaa kaishiwa na nguvu na ni mtu mlevi. Sasa akikufa.
Maana amemnyonga kabisa.
Eh. Yaani mtu tu anaishiwa tu na nguvu anaanguka tu kama gunia.
Ameishiwa na nguvu. Ameishiwa na nguvu.
Alimnyonga sana. Thank you, thank you. Hapo ni hatari.
Ona venye anachungulia juu.
Anaongea na Saimo.
By the way, kwa sababu huyo nani? Huyo uncle wa Kasongo.
Sijui ako aje. Si ndio alikuwa anapelekwa na Kasongo, Kasongo naye sijui kulienda aje.
Ona vile wanambeba, ona vile wanambeba kaa gunia, ona.
Hapo ndo nilikuwa nataka. Hiyo ndo nilikuwa nataka hiyo.
Hii ni nini surely?
Kuna mwingine anabeba bunduki alikuwa mpole, hana maneno.
Ni kama ni dem. Alikuwa dem.
Walikuwa wote wanaume.
Kama huyu aliona kuna kamera anaweza kuwa capture and recapture.
Amechukua pingu.